Ya nafasi hii Mungu amenipatia. Na mwaka jana hauko mwaka vile mzuri kwangu, lakini utukufu ulimrudia Mungu kwa sababu saa hii pengine wengi tungekuwa tunasikia tu kwamba tulikuwa na pastor ambaye anaitwa Emmanuel pale bridge. Nilikuwa nimetoka mkesha nikaanguka na pikipiki yangu saa 8 usiku. Nashukuru kwa sababu kuna mambo Mungu hakuruhusu. Number one, nilipoanguka nilianguka na hii bega, alafu kichwa kikatangulia. Na kama nilivyoshuhudia mara wakati mwingine kwamba helmet ilipotoka hivi, kuna truck nyuma ilikuwa inakuja na ikakanyaga hiyo helmet mpaka ikaivunja vunja. Na so I was trying to imagine, je, ingekuwa sasa ni mimi? So Mungu akasaidia kwa sababu nilipoanguka tu hakukuwa na mtu yoyote hapo kwa bridge. Lakini kuna vijana wawili walikuwa kutoka baharini, wakaniinua pale, wakaniuliza twende hospitali ama naenda nyumbani? Nikamwambia tu mimi naenda nyumbani. Cha msingi ni washeni tu pikipiki yangu, ikiwaka tena nyumbani. So ilipowaka tu ilikuwa imevunjika vunjika, Samson ni shahidi, maana yeye ndo alichukua baadaye. Ilikuwa vibaya. Nikapeleka nikaenda nyumbani. The next day sikuweza hata kupiga mswaki. I thank God because of my wife aliweza kunipigisha mswaki, akaniosha, alafu nikaenda Mefi ambako nilikaa pale Mefi wiki moja. Nikafanya ni operation ama surgery siku ya Monday. Wengi walikuwa wanajua ni Monday. Lakini cha kushangaza nilipoingia theater, na kama vile mama alivyosema kwamba theater kuna mashine zingine ambazo huwa zinaweza kufanya mpaka mtu yani aseme hapana, kama ni surgery wacha ikae. Zile mashine ile ti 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 ti. Yaani ni mashine ambazo zinaweza kukutamautisha mpaka useme hapana. So niliingia hapo Monday ile tu sasa ndio nimeandaliwa. Kuna pipe huwa nawekewa hapa ili inaitwa general ni anesthesia, unalala. So nikawa naogopa kwamba naweza kulala alafu watoto wangu watatu niwaachie nani? Nisirudi tena, itakuwaje? So pressure ilikuwa juu sana. Sasa ile tu na kuwekwa ile pipe. Daktari akaingia akasema, "Hey guys, there's a problem." Nini? Ile kiti ambayo tufanye hii surgery haiko kwenye gari. So hii kazi hatuwezi kufanya. Akaniambia, wewe shukuru Mungu sana, huenda pengine something bad could have happened kama tungefanya hii surgery. So fanya hivi, wewe rudi tu kwa ward, tutakushughulikia kesho. Sasa ka pressure kakapungua. Maana sasa nisema sasa hapa sasa hiyo general ni anesthesia hakuna. So ilipofika Tuesday nikafanyiwa surgery, nashukuru. Lakini wapendwa, nilipotoka hapo hii kitu ilinisumbua sana. Aka ndo niliekewa kwa hii bega na kabikwa kwa hii bega kwa miezi 8 aka kachuma haka. Kuna hii screw moja ambayo ni ndefu hapa, hii ndio ilifanya mpaka hiki kidonda kilichukua miezi 6 hakiponi. Hii screw kubwa hapa. Hii inaitwa clavicle ni plate ambayo ndio unawekewa kama uko na dislocation ili isongeshe ule mfupa pale ulipokuwa, alafu sasa ndio baadaye ndio kanaondolewa. So kalinisumbua mwaka miezi yote aka kadude haka kachuma. Na nashukuru kwa sababu nilivuka mwaka hivyo nikiwa na kidonda, kwanza nilikuwa na fresh bandage nikiwa narukaruka pale prison. Lakini sasa sikukata tamaa, maana najua kwamba mom, daddy walikuwa wakiniombea. Every time mama anasema wewe usijali tu, Mungu yuko pamoja na wewe. Every time tukipiga picha hiyo nikwambia angalia hapa mama tena sasa hivi pamefura tena, nasema na hii ni nini? Lakini usijali, Mungu atakusaidia. And I thank God because nilipovuka mwaka nakumbuka mama akideclare hapa kwamba Pastor Emmanuel, your battles are over. And indeed vita vyangu vilikuwa vimeisha kwa sababu ilipofika ni tarehe 30 mwezi wa 3, I was supposed to go back again ili nitolewe haka kadude. Kwa sababu gani? Mungu hakuruhusu nikae na hii foreign body kwa mwili wangu. Kweli kuna vitu vilifanyika, nilianguka kweli, yes, lakini sikufa. Nilianguka yes, lakini huu mguu wa left pengine ungekuwa umevunjika mara 3. Nasema hivyo kwa sababu gani? Niliona na mwalimu mwingine pale Mefi hiyo siku, anasema yeye pia alianguka ile barabara zizoni hapo chini hapo kuna kamlima kingine hivi. Alianguka na pikipiki yeye mwenyewe na akavunjika mara 3. Wakati wake alikuwa anatembea na hiyo crutches, alikuwa ni amevunjika, amewekwa chuma karibu mbili. Sasa mimi nikajiambia sasa mimi yeye anatembea na crutches, mimi hata sina. Nasema mimi nashukuru Mungu. So wakati niliporudi pale huu mwezi wa 3 tarehe 30, nikamwona daktari akaniambia piga picha tuone vile ambavyo hiyo kitu yako iko. So alipoangalia akasema, so Emmanuel, now I think you are ready. Nikasema mimi niko tayari.
Sasa nikapelekwa tena pale pale theater. Wachinje tena. Now this time it was different. Maana theater hauwezi ukapelekwa theater kama hapo ndani kuna mtu tayari mwingine. Mpaka wammalizie wampeleke ward. Sasa imagine nikapelekwa theater nasubiri na mwenzangu ndio yule pale. Katoto kingine alikuwa kameumia vibaya sana. Bado hakajaamka. Ambapo wewe ngoje mwenzako amke tukushughulikie wewe. Nasema sasa hapa. Sasa nasema wewe Mungu tu, hata sikuwa na shida yoyote. Nikakaa hapo, katoto kakainuliwa kakaletwa hapo hapo nilipokuwa nimekaa. Sasa nikaingizwa mimi hapo ndani. Wapendwa, nashukuru Mungu kwa sababu hii raundi hii hizo mashine hazikunitisha. Hazikunitisha kabisa hizo mashine. Waliniwekea pipe yao, wakanilaza. Nashukuru nikapata lift, maana nilibebwa mpaka ndani ya wodi. Nikaamka nikiwa nimelala vizuri hapo kwenye kitanda changu hapo kwa dakika tu za kuhesabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilipotoka hapo after 2 weeks nikarudi kufunguliwa hizi stitches. Stitches zilifunguliwa na haikunisumbua kuanzia hiyo time. Hapa hapa bali hapaje kunisumbua hata siku moja. Hata wakati nikiangalia kama nasema ni Mungu anashughulika tu. Nikarudi na juzi Monday hii last week tu nikamwambia na daktari, Emmanuel, so how are you going? How are you faring on? Nikamwambia wewe angalia tu. Akaangalia zile mashimo ambazo kwa sababu ni mfupa ulitobolewa ndio hizi zikaingizwa hizi. Akaangalia mashimo yameziba. Hapa kwenye joint hapa pako sawa. Akaniambia, now Emmanuel, today marks the end of you seeing me hapa hapa Mefi. So I'm closing your file, so you are okay. Sasa wewe nenda sasa ukafanye kazi zako. Bwana Yesu asifiwe sana. So akanambia kwamba sasa hii your file tunaweka archives. Kwa hivyo wewe sasa hii hatuna shida na wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu nilikuwa niko member pale Mefi, nilikuwa tu bado kidogo nipate t-shirt imeandikwa Mefi Hospital. Kwa sababu nimekuwa member kwa zile ule muda ambao nimekuwa nimeenda kila wakati hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiza nikwambie mpendo, kama umeokoka si kwamba eti hautapitia mambo mazito. Hapana, lazima hii safari ni safari ambayo ni ya imani na ya kwamba every time lazima tuwe tayari, maana anything can happen. Lakini chochote kikifanyika, Mungu atabaki kuwa Mungu. Kwa heshima tunaomba tusimame tu kwa miguu yako.